Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Gerezani iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipokuwa tumeishia. Tuliona kulikuwa na mazungumzo kati ya Mr. Chiko pamoja na Inspector Davy, na tuligundua kwamba kumbe Mr. Chiko ndio baba mzazi wa Vicky, na ilikuwa inaonekana kabisa kwamba alikuwa amekubali mwanaye awe gerezani kwa kifungo cha maisha kwa sababu maalum. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 9. Tukielekea sasa katika gereza la Bongozi, alionekana Vicky alikuwa anaingia kwenye ofisi ya mkuu wa gereza Madam Mage, na huku alikuwa ametulia na walinzi wawili wakiwa kila upande wake. Mnaweza kwenda nje sasa, nahitaji tu wawili tu. Madam Mage alizungumza vile tu, na huku alikuwa anasimama kutokea kwenye kiti chake. Wale askari magereza wawili waliondoka na kumwacha Vicky alikuwa na Mage wakiwa wanatazamana. Mage alikwenda hadi dirishani na kusimama, na huku alikuwa anachungulia nje, na ndipo sasa alipomfanya Vicky kujua kwamba alikuwa anawaona kupitia dirishani wakati wanapigana pamoja na Amy. Unajua kwamba yule mtu ananiingizia pesa kiasi gani kila wiki? Hapana. Hakika hujui. Na ndio maana walifanya vile. Na nikisema unahitaji adhabu kama ukishindwa kuingiza pesa ambazo anaingiza yeye kila wiki, nitakuwa nimekosea? Hapana. Kwa hivyo unafiksi vipi ile gap? Mage alikuwa anazungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatoka kwenye dirisha na kwenda kukaa kwenye kiti chake. Vicky hakujibu kitu. Alibaki alikuwa anamtazama tu Mage na kugundua kitu usoni mwake. Hauna jibu, si ndio? Hapana. Vicky alikuwa anajibu hapana tu kwa kila swali ambalo alikuwa anaulizwa. Hapana maana yake nini? Hutaki, si ndio? Hapana. Unataka kukataa kufiksi, sio? Hapana. Unamaanisha kwamba hauko tayari kuziba gap la Amy, si ndio? Hivyo najua hizo pesa huwa ananiingizia kwa njia gani? Hapana. Yaani kila kitu kwako ni hapana tu. Mage alizungumza vile kwa hasira, na huku alikuwa anapiga meza yake na kusimama. Vicky alitulia tu na macho yake alikuwa usoni kwa Mage ambaye alikuwa anaonekana ametulia sana na kujiamini kupita kiasi, kwa sababu alijua fika huyo mtu huwa ni mkorofi kupitiliza. Sina maswali mengi. Kile ambacho mimi nataka kujua ni kwamba utakuwa tayari kwenda kutetea pesa kwa ajili ya Amy? Ndio. Vicky alijibu vile kwa kujiamini tu. Njoo mchukue. Madam Mage alizungumza vile kwa sauti, na pale pale wale askari wawili waliingia na kisha kumshika Vicky. Ahamishwe chumba na kupelekwa kwa watukutu wenzake na andaliwe kwa ajili ya kwenda kwenye ngome ya siri. Sawa mkuu. Wale maafande walijibu vile, na huku alikuwa anamtoa Vicky pale ofisini. Cha ajabu ni kwamba wakati wanamtoa yeye, Vicky alikuwa na tabasamu muda wote, na alikuwa anaonekana kwamba lengo lake lilikuwa limekamilika ambalo alikuwa analitaka siku zote. Walikwenda mpaka chumbani kwake ambako alikuwa anakaa na Vai, na kisha alichukua vitu vyake, lakini kabla hajaondoka alikupatiana na Vai na kisha akawa amempatia karatasi ambayo ilikuwa na ujumbe. Utampatia Madam Sara. Haina shida. Walizungumza vile, kisha Vicky alihamishwa chumba rasmi kabisa kwenda huku ambako Madam Mage alikuwa amezungumza. Kwanza wakati anapelekwa kwenye hiyo sero mpya, wafungwa wote walikuwa kimya, walikuwa wanamtazama kwa huruma sana Vicky, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kashieshia huku ambako alikuwa anapelekwa. Wanakuambia kwamba humo sasa ndimo wanamokaa wale wafungwa ambao wameshirikana na wenye roho mbaya kuliko wafungwa wengine wote. Huko bwana, wafungwa wenyewe huwa wachanganywa na hao wengine, kwa sababu wanajua kabisa kashishi lake ni fujo kwa kwenda mbele. Wako wachache tu, lakini bala lake ni kama wako mamilioni ya watu. Walifika kwenye lango la kuingilia huko ndani, na wale askari ambao walikuwa wanampeleka Vicky waligonga mlango kwa kutumia virungu ambavyo walikuwa wameshikilia kwenye mikono yao. Lango likafunguliwa na walionekana askari magereza wa kiume wanne Walikuwa wamevaa sare na usoni wamevaa kofia za vyuma, na hata hao walinzi wenyewe walikuwa wanaonekana walikuwa wameshiba kisawasawa. Mtu wenu mpya huyo, askari mmoja alizungumza vile, na huku alikuwa anamsukumia Viki kwa ndani. Walimchukua Viki na kwenda kufungua lango kuu, na huku lango la kutenganisha hile eneo na gereza la kawaida likafungwa. Lango lilipofunguliwa, Viki akaingizwa ndani, lakini mkononi alikuwa amepewa kadi iliyokuwa na namba ya chumba na mlango ukafungwa pia. Sasa hilo balaa ambalo alikuwa amekutana nalo humo, akajikuta ni kama alikuwa ametelekezwa jehanamu kwa jinsi watu waliokuwemo humo walivyokuwa na sura mbaya na miili mikubwa. Kwanza ile kuingia tu alikutana na maiti ya mfungwa mmoja ilikuwa imelala chini, na huku damu zilikuwa zimesambaa sakafuni, na wafungwa wengine walikuwa wamesimama wakiwa wameizunguka meza moja ambayo juu yake alikuwa amekaa mwanamama mmoja aliyekuwa na umbo kubwa, na huku wanawake wengine wawili walikuwa na mpetipeti mwilini. Viki alishangaa kweli kweli ile maiti, na kisha alikuwa anatazama kwenye kuta za lile jengo na kuona maandishi aliyokuwa na namba za vyumba. Ndipo sasa alipotazama kadi yake na kugundua chumba chake kilipo. Wafungwa wote walikuwa wanamtazama Viki, na huku kulikuwa kumepoa sana muda ule. Lakini Viki hakutaka kabisa kuzungumza na mtu. Alichokifanya ilikuwa ni kupiga hatua kwenda usawa wa chumba chake tu. Watu wakaanza kumshangaa kwa sababu alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa amekosea, na wala halikuwa hajali kabisa. Kila anaingia humu ndani basi lazima aje kusalimia miguu yangu, kwa sababu mimi ndio mfalme katika hii himaya, alizungumza pale huyo mwanamke ambaye alikuwa na mwili mkubwa kuliko wenzake. Viki hakutaka kabisa kusimama, ndio kwanza alikuwa anazidi kutembea, lakini ghafla zikasikika kelele. We malaya wa kijani, sinazungumza na wewe ama unisikii? Alizungumza vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anampiga na kipande cha mkate kichwani. Viki alisimama kwa muda bila hata kumtazama kwa sababu alikuwa ameshampatia mgongo. Njoo hapa usalimie miguu yangu, usikii? Viki alinyanyua mkono wake wa kulia na kisha akamnyosha dole la kati yule mwanamke, na watu wote wakaonekana kushangaa kweli kweli na kumtazama huyo mfalme wao kuona atafanya kitu gani. Yule mwanamke ambaye ni mfalme wao akajikuta alikuwa na shangaa tu, na huku alikuwa ananyanyuka kwa kasi kwenda kumvamia Viki. Moto ulianza kuwaka haraka. Viki akainama na kisha alipiga katikati ya miguu yake na kwenda kuweka mezani vifaa vyake, na huku alikuwa anakamata kijiko na kusimama kwa kujiamini. Wote kaeni pembeni, alisikika yule mwanamke mbabe akiwa anazungumza, na huku alikuwa anawataka wale wenzake watengeneze duara kwa wafungwa wote ambao walikuwa wamo humo ndani. Walikuwa wana miili mikubwa kasoro Viki tu ambaye huyo ndiye alikuwa anaonekana alikuwa na mwili wa kawaida tu. Watu walitengeneza uwanja na huku kumwacha katikati Viki pamoja na ule mwamba wa kike ambaye alikuwa anajiita mfalme katika himaya hiyo. Leo ndio umekutana na kifo chako sasa. Na wewe leo umekutana na ugonjwa wa kudhoofisha mwili wako. Viki naye alijibu vile na kuwafanya watu wengine washangae, kwa sababu huyo mtu siku zote alikuwa ajibiwi kama hivyo humo ndani hata mara moja. Sasa ilikuwa ni maajabu kweli kweli kuona kwamba Viki alikuwa anajibu vile ambavyo alikuwa anataka kwa mtu kama huyo. Si ndio sasa akazidi kupandwa na hasira huyo mwanamama na kutaka kumkamata Viki, lakini mwanamke alikuwa ni mwepesi, aliinama na huku alikuwa anaachia ngumi za haraka haraka ambazo zilikuwa zinatua kwenye kiuno cha adui yake, na kwa jinsi alivyokuwa na mwili mkubwa, basi kuna muda ngumi nyingine zilikuwa ni kama zinamkuna na kumgusagusa tu. Viki alikitazama kile kijiko ambacho alikuwa amekishika kwenye mkono wake, na kisha alikanza mkono, na ile mwanamke anakuja kwa kasi na ngumi, akajikuta alikuwa anapokea ngumi iliyokuwa na kijiko mbavuni na kumtoboa, na huku damu zilikuwa zinaruka pale pale. Kila mtu alishikwa na mshangao mkubwa kweli kweli, kwa sababu kila mtu alikuwa anaona maajabu ya sisimizi kumuua tembo mle ndani. Viki alianza kudandia kwenye meza, na huku alikuwa amechangamka kama mchuzi uliowekwa ndimu na kutoa burudani ya bure kabisa kwa watu ambao walikuwemo humo ndani ya gereza. Viki aliinama na kisha kukwepa ngumi, na huku alikuwa anaingia uvunguni na kuachia ngumi zilizokuwa na vijiko na kumtoboa toboa tumboni yule mwanamama, na huku damu zilikuwa zinaendelea kumvuja tu. Alikuwa ni mgumu sana kuanguka na kufa, lakini Viki hakuchoka kupambana naye kwa sababu alikuwa anaamini kwamba muda wowote atamwangusha tu. Bahati mbaya Viki akajichanganya, akaja kwenye ngumi ya mbabe na kwenda kuangukia kwenye meza, na ili aseme kwamba nyanyuke tu mtu huyu hapa.
Alitupa ngumi nzito iliyokwenda kutua juu ya meza mara baada ya Viki kukwepa. Haraka haraka Viki aliwahi kijiko kingine na kisha kukishika mkono wa pili, na sasa alikuwa na vijiko viwili katika mikono yake huku na kule. Mwanamke akaja kwa pupa akapokea kijiko cha mbavu na kumfanya ashike mbavu zake. Wakati anajiuliza damu zinatoka vipi, Viki alikuwa amedunda kwenye meza na kwenda kumtandika kijiko cha uso ambacho kilimtoboa kabisa kwenye shavu na damu kuruka. Viki sasa alikuwa na roho ya kinyama, kwa sababu alijua fika kabisa kwamba kama akijifanya mpole humo basi atakufa kizembe tu. Na ile anakwenda chini kutoa kwenye meza, na huku alikuwa anashindilia vijiko vya mkononi na kumchimba kwa kumwacha majeraha mwilini. Mwanamke anatoa mezani kwa mbwembwe, na huku alikuwa anajizungusha kwa madaha na ameshikilia vijiko ambavyo vilikuwa vinavuja damu. Kabla hajakaa sawa, akaanza kutembea na vijiko vya mgongo, na huku alikuwa anamzunguka adui yake, na watu walibaki midomo wazi kama mchungaji akifanya miujiza ya kufufua mtu. Hakuchukua muda mrefu, hakuwa anajizungusha mgongoni mwa ule mfungwa mwenzake, na alikuwa anatokea usawa wa shingo yake na kumkita vijiko vya koo, na kisha akamwachia na kutua chini, na huku alikuwa amempatia mgongo na kutulia. Viki hakuwa na wasiwasi kabisa, kwa sababu alijua kwamba alikuwa ameshamaliza kazi. Na kweli yule mwanamke alianguka chini kama gunia la maharagwe ya Mbeya na alipoteza maisha pale pale, na huku Viki alikuwa anachukua vifaa vyake ili kusudi aende chumbani kwake kule ambako alikuwa anaelekea. Kila mfungwa mle ndani alikuwa anamuogopa sana kwa ile kazi ambayo alikuwa amefanya. Ilikuwa sio kazi ya kitoto hata kidogo. Viki huyo mwanamama ndiye aliyekuwa ni mbabe wao siku zote humo ndani, na alikuwa amekalishwa na Viki. Unadhani nani ambaye atafanikiwa kumgusa Viki? Jibu ni kwamba imeisha hiyo, yani hakuna tena kumsumbua Viki. Kabla Viki hajaingia kwenye chumba chake, lango likafunguliwa na waliingia walinzi sita na silaha zao. Mara baada ya kusikia purukushani kwa muda mrefu, walikuwa wameongozana na Mage sambamba na Madam Sandra ambaye huyu ndio alikuwa ni mkuu wa nidhamu hapa gerezani. Kwanza kila mtu hakuamini kabisa mara baada ya kumkuta mbabe wa hilo eneo alikuwa amelazwa chini, na tena sio kulazwa chini tu, bali alikuwa ameuawa kabisa na huku damu zilikuwa zinamtoka kwenye majeraha yake. Madam Mage alibaki tu alikuwa anamtazama Viki, na kwa mbali alianza kutabasamu kwa sababu alijua fika kabisa kwamba sasa alikuwa amempata mtu sahihi wa kwenda naye kule kwenye ngome ya siri kwa ajili ya mapigano. Toeni hizi maiti hapa alafu mfanye usafi. Madam Mage alizungumza vile tu, na huku alikuwa anamtazama Viki ambaye huyu alikuwa amesimama kwa hasira. Mwisho wa siku alifanya usafi na maiti ziliondolewa, na huku Viki alikuwa anakwenda kukaa kwenye chumba chake, na hayo ndiyo yalikuwa ni maisha yake mapya kabisa kwenye hili gereza la Bongozi. Katika jiji la Sandria, mara baada ya wiki mbili kupita, huko ndiko ile kampuni ya Mr. Chita ndiko inapatikana. Ni ile kampuni ambayo ilikuwa imemchukua kijana James na kuamua kumlea. Na siku hiyo kulikuwa na mpambano kati ya James pamoja na kijana mwingine ambaye huyu anaitwa Brian, ambaye huyo ndiye yule aliyekuwa anasoma na marehemu Sali. Brian alikuwa hamkubali kabisa James, na hata hapa walipokuwa kambini waliamua kuwapambanisha makusudi kabisa, ili kusudi mtu atakayeshinda ndiye atakayebaki na kusaini mkataba wa kulipwa. Watu walikuwa ni wengi sana, na huku majaji na wenyewe walikuwa wamekalia viti vyao vizuri, walikuwa na usubiria tu mpambano huo. Na punde si punde wapiganaji wakaingia, na huku James alikuwa amepoa na Brian alikuwa ni mwenye kujiamini zaidi na kujua kabisa kwamba anakwenda kumwangusha James ili kusudi arejee nyumbani kwao. Na kuwakilisha wewe Sali, naamini kabisa kwamba siwezi nikakuangusha. James alizungumza pale tu mwenyewe, na huku alikuwa anapokea maelekezo kutoka kwa waamuzi wa mchezo huo. Mara baada ya muda sasa mpambano ukaanza, na haraka haraka James alipelekwa kwenye kona, na huku Brian alikuwa anaonekana kumkamata mwenzake kwa kutupa makonde ya haja na ya nguvu, lakini James alikuwa anaonekana kukwepa na kutulia kwenye kona, na huku alikuwa anatafuta nafasi ya kujibu mapigo hayo. Brian akajisahau bwana, kwa sababu alikuwa amenogewa kushambulia tu. Pale pale akajikuta James alikuwa ameinama chini, na huku alikuwa anamwacha na maumivu ya tumbo, kwa sababu alikuwa ameshamkandamiza ngumi tatu za haraka haraka, na wakati ule alikuwa ananyanyuka hewani. Bahati nzuri Brian akawa ni mjanja, akaiona ambakati na kuikwepa, lakini maskini ya Mungu alikuwa amesahau kwamba James huwa anakuwa na sarakasi kama ndege za kivita.
Brian alikwenda kukutana na ngumi nzito ya shavuni, na ile hajakaa sawa tu alikumbana na ngumi nyingine ya shingo, na ile anataka kurudi nyuma kukwepa na kukaa sawa, akapewa ambakati nyingine ya haja ambayo hii ilimnyanyua na kwenda kuanguka chini na kufahamu hana kabisa, na alikuwa hajitambui kabisa yeye alikuwa ni mtu wa jinsia gani. Haya ni maajabu sasa. Mr. Chita alizungumza vile tu na huku alikuwa anatazama saa yake, na aligundua kwamba ilikuwa imetumika sekunde 9 mtu anamaliza mpambano. Hii ni maajabu sana hii. Alisikika pia mzungu mmoja alikuwa anashangaa kweli kweli na kuyatoa macho yake kama vile alikuwa ameona kitu cha ajabu ambacho hajawahi kabisa kukiona kabla katika maisha yake. Brian alikuwa anapumua kwa shida muda ule kwa sababu alikuwa amepigika vibaya mno. Awaishwe hospitali jamani, hali yake ni mbaya sana. Alisikika mwamuzi alikuwa anapiga kelele na watu wa huduma ya kwanza wakiingia pale ulingoni. Namuona kabisa Rajabu ndani yake. Alisikika vile Taiga alikuwa anamueleza Mr. Chita. Naona ni zaidi ya Rajabu kabisa, lakini shida ni ule ulemavu wake tu wa mgongoni. Sidhani kabisa kama watakubali kumsainisha mkataba, lakini uwezo wake unaonekana kabisa mkuu. Ni kweli, hata mimi sina shaka kabisa katika hilo. Kufanikiwa kwake kuko kwenye mikono yako. Hata mimi namuelewa sana na kuna kitu nahitaji kujifunza kutokea kwake. Tiger alizungumza vile kwa hisia na huku alikuwa anamtazama James pale ulingoni. Niachie mimi, nitajua ni kitu gani nitafanya. Alizungumza vile Mr. Chita na huku alikuwa anasimama na kuondoka zake. James alishuka ulingoni na huku alikuwa anafurahia ushindi, na hata kabla hajafika mbali alikutana na Tiger ambaye huyu alikuwa anafurahia ushindi wake na kumpongeza. Mwanzo mzuri sana mdogo wangu. Nashukuru sana kaka. Na kuna kitu kimoja nakiona ambacho natakiwa kuongeza kusudi uwe bora zaidi. Ni kitu gani hicho? Sio vibaya kumchagua role model wako, lakini ni mbaya sana kama hautakuwa na aina yako ya upiganaji. Unajua ni kwa nini? Hapana, sijajua. James alijibu vile tu na huku alikuwa anachukua taulo na kujifuta usoni. Masumbu yalivyo ni kwamba kama kuna bondia atakuwa anavuna sana na kuwapiga watu wengi sana. Makocha huwa wanakaa na kumsoma ili kusudi kuona jinsi gani wanaweza kuja na mbinu mbadala ya kumpiga na kumaliza utawala wake. Tiger alizungumza vile na huku alikuwa anampatia James nguo zake apate kubadilisha. Ni kweli kabisa hicho ambacho nasema kaka. Najua unampenda sana Rajab, si ndio? Na hata baadhi ya mbinu zake nyingi umechukua kutokea kwake na unazitumia. Lakini sasa kuna kitu ambacho natakiwa kuongeza ambacho hicho kitakuwa ni chako binafsi. Licha kuwa una aina ya upiganaji wa Rajab, lakini pia utakuwa na aina yako binafsi. Ni kweli kabisa kaka unachosema, lakini sijawahi kabisa kujifunza kwa makocha. Nilikuwa najifunza tu mwenyewe kwa kutazama tu mapambano basi. Sawa, hata hivyo uko vizuri sana kwa sababu umeweza kuiga kila kitu. Sasa hivi makocha wengi wameshaanza kumjulia Rajabu. Kwa hivyo ukiendelea na hiyo staili yake hawezi kabisa kufika mbali. Cha kufanya, kuna kitabu nitakupatia kusudi kiweze kukusaidia. Nashukuru sana kaka. Alizungumza pale James na huku alikuwa anaondoka zao. Wakiwa wanatembea, James alichukua simu yake na kisha kumpigia simu mama yake kusudi aweze kuzungumza naye. Naam, halo mama. James mwanangu, habari yako? Nzuri tu, shikamoo mama. Marhaba mwanangu, vipi unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa mama, namshukuru Mungu pia leo nimefanikiwa kushinda mpambano wangu wa kwanza. Wow, hongera sana mwanangu, na kuombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu kusudi uendelee kuwa bora kila siku. Nakushukuru sana kwa maombi yako mama. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kinafuata hapo mwanangu? Kwa sasa hivi naenda kusaini mkataba mama leo jioni. Nafikiri sasa hivi nitaanza kulipwa kila mwezi na ile ndoto yako ya kwenda chuo itatimia kabisa mama. Nitafurahi sana mwanangu. Nashukuru sana mama. Twende dogo, gari na tusubiria huko. Alisikika Taiga alikuwa anamsemesha pale James. Mama, basi tutazungumza baadaye. Haya, kazi njema mwanangu. James alikata simu ya mama yake na kisha alianza kumkimbilia Taiga ambaye huyu alikuwa anaingia kwenye gari ya Mr. Chita. Waliingia kwenye gari kusudi kwenda kusaini mkataba mpya ambao huu Utamfanya sasa James kuwa bondia atakayekuwa analipwa mshahara na hiyo kampuni, na watakuwa wanamdhamini kwa kila kitu. Hakika maisha kwake James alianza kuonyesha mwanga na kuishi kwenye ndoto zake ambazo kila siku alikuwa anaziota katika usingizi ambao alikuwa analala. James alifanikiwa kusaini mkataba na walimpatia nyumba, gari pamoja na mshahara mzuri ambao ungemfanya kuishi maisha mazuri yeye pamoja na mama yake. Japokuwa mama yake alikuwa akiishi Sao Paulo na yeye James alikuwa anaishi kwenye jiji la Sandria. James alianza kuvuma na kusikika kila kona ya jiji hili la Sandria, na kilichokuwa kinawashangaza watu wengi na kufanya wamzungumzia yeye ilikuwa ni ile hali yake ya ulemavu wa mgongo, lakini ngumi ambazo alikuwa anazitupa unasema kwamba ni mtu mzima aliyekamilika. Baadhi ya watu ambao ni wadau wa ngumi walikuwa wanampinga na kudai kwamba hakustahili kabisa kuwa bondia, na wengine walikuwa wanataka ashiriki masumbu ya walemavu na sio kushiriki masumbu ya watu wazima, wakadai kwamba yeye pia alikuwa ni mlemavu. Lakini wengi wao walikuja na kuwapinga wenzao hao kwa kusema kwamba kama alikuwa na uwezo wa kuwatandika watu wasiokuwa na walemavu na tena ndani ya raundi ya kwanza tu kwenye kila mpambano, ni kwa nini sasa asiachwe tu akapambana nao na sio kumpeleka kwa walemavu wenzake ambapo anaweza kwenda kuwaua tu ulingoni? James mwenyewe hakuwa anataka hilo swala la kupelekwa kwenye mashindano ya walemavu hata kidogo. Alikuwa anaamini ya kwamba yeye alikuwa ni mtu kamili na swala lile la uvimbe wake mdomoni ama kibiongo ilikuwa sio kitu kwake, na alikuwa anajitetea sana kwa kusema kwamba ulemavu wake ulikuwa sio mkubwa sana kama watu walivyokuwa wanasema. Na ukweli kabisa ilikuwa ukimtazama James, uvimbe wake haukuwa ni mkubwa sana kama vile ambavyo wengine walikuwa wanasema, na ukizingatia na yeye kilichokuwa kinamsaidia ilikuwa ni yale mazoezi, ndio kidogo alikuwa ananyosha baadhi ya mifupa. Wengine walikwenda mbali na kumwambia kwamba kama alikuwa anahitaji kuendelea kupambana ulingoni, basi akafanya kwanza upasuaji wa kuondoa huo uvimbe, na yote ni kwa sababu kwa muda huo alikuwa anapata pesa. Kwa hivyo swala la kulipia gharama za upasuaji isingekuwa ni shida kwake. Lakini James bado alikataa kata kata kabisa na kusema kwamba bora hata aache ngumi kuliko kwenda kufanywa upasuaji, kwa sababu kama kungekuwa na umuhimu huo basi angefanywa tangu alipokuwa mtoto. Wanaambia kwamba ilikuwa ni gumzo kubwa sana mjini, na kila mtu alikuwa anasema Utanzania alikuwa anamjua tangu akiwa mdogo. James hakutaka kabisa kujibadilisha, na alikuwa anatamani siku moja aje kuchukua ubingwa hata wa dunia akiwa vile vile kama alivyo, ili kusudi aweze kuwathibitishia watu ya kwamba hata walemavu wana uwezo wa kufanya makubwa duniani. Hayo ndiyo mambo ya James. Sasa swali linakuja kwamba ataweza kufanikisha kukamilisha ndoto yake siku moja kuja kukutana na Rajabu ambaye ndiye alikuwa ni bondia ambaye alikuwa na mahusudu kutokea Kigorendi, na kama wakifanikiwa kukutana alikuwa anahitaji kumweleza kitu gani? Na vipi Rajabu atamchukuliaje James ambaye ni jembe ambalo linatishia amani kwa kutumia aina ya wapiganaji wa Rajabu? Tuendelee kufuatilia simulizi hii nzuri ya Gerezani, na kama unahitaji kujua zaidi, tuendelee kufuatilia kisa hiki cha Gerezani kuweza kujua kila kitu ambacho kinapatikana humu. Tukirudi katika jiji la Sao Paulo, alionekana Rajabu alikuwa anatembea na huku alikuwa amebeba begi lake kubwa ambalo hili haikujulikana kabisa ndani yake kulikuwa kuna vitu gani. Moja kwa moja alikwenda kusimama kwenye nyumba kubwa ya kifahari na kubonyeza kengele, na huku alikuwa ni mwangalifu wa kutazama kila kona. Mara baada ya muda, mlango mdogo wa kwenye geti ulifunguliwa na mlinzi akachungulia, na mara baada kuona alikuwa ni Rajabu akamruhusu kuingia ndani. Vipi mkuu, mbona umeamua kuja kwa miguu? Nimeamua tu, ni machaguo tu niliyoyafanya, Rajabu alijibu vile, na huku alikuwa anaingia ndani. Kabla hata hajafika kwenye mlango wa kuingilia ndani, akaonekana Irene alikuwa anatoka ndani na kumkimbilia Rajabu, na huku alikuwa ni mwenye furaha. Oh, Uncle Rajabu, alisikika Irene alikuwa anapiga kelele na kwenda kumkumbatia Rajabu. Wow, Irene, vipi umekuwa kijana mkubwa sasa hivi? Ndio uncle, sasa hivi naweza hata kuruka na kupanda hewani kama Cristiano Ronaldo, alizungumza pale mtoto huyu, na huku alikuwa anaruka hewani na kufanya kama anapiga kichwa hivi. Rajabu. Mara pale pale alisikika bidada Adelina alikuwa anazungumza na huku alikuwa anafungua mlango. Oh sister, mambo vipi?
Safi tu Rajabu, anaendeleaje? Aliuliza pale Adelina, na huku alikuwa anamkumbatia Rajabu. Nashukuru Mungu anaendelea vizuri kabisa, hofu kwenu tu. Sisi kama mnavyotuona tu Rajabu. Nimefurahi sana kuona mkiwa salama. Alizungumza pale Rajabu, na huku alikuwa anajishika bega lake na kutaka kulinyanyua. Nikupakie Rajabu eh? Hapana, usijali kabisa dada. Acha tu nimalizie maana kuna vitu vizito sana humu. Haya bwana, sawa. Alizungumza pale Adelina, na huku alikuwa anafungua mlango na kuingia ndani ambako alikuwa anaongozana pia na Rajabu. Adelina alikuwa ni bidada ambaye miezi michache iliyopita alikuwa anahangaika na mtoto wake Irene akiwa hoi akihitaji kufanyiwa upasuaji, na pesa kwa muda huo hakuwa nazo kabisa. Bidada Adelina alikutana na Rajabu hospitalini, na wakati huo Rajabu naye alikuwa anahangaikia uhai wa mama yake na kupelekea mpaka kumpoteza kaka yake na baadaye kumpoteza pia mama yake. Baadaye Rajabu alifanikiwa kushinda kwenye kamari ya Money Game na kuchukua pesa ambayo hii kiasi chake ndio kilikwenda kumsaidia mtoto Irene kutibiwa, na pesa nyingi zilizobaki akaamua kumjengea nyumba ya kifahari kabisa Adelina pamoja na mwanae Irene kwa niaba ya damu ya mume wake ambayo hii ilimwagika huko kwenye Money Game. Huyu sasa ndio Adelina mwenyewe na huyu ndio mtoto wake Irene ambaye kwa sasa ni mtoto mwenye afya na anasoma kwenye akademi ya mpira wa miguu, na alikuwa na ndoto kubwa za kwamba baadaye aje kuwa kama mchezaji maarufu wa mpira duniani ambaye ni Cristiano Ronaldo. Na ndoto hizo Rajabu alikuwa anaendelea kuzipigania ili kusudi mwisho wa siku Irene aje kuzikamilisha kama vile ambavyo alikuwa anapenda. Humu bwana kuna vifaa vya Irene. Nafikiri kwamba alikuwa anahitajika mwezi huu kuvipeleka shuleni kwao. Oh jamani, nilikuwa nishasahau kabisa mimi. Anko, umeniletea na vile viatu vya kuchezea kwenye maji. Usijali anko, nimekuletea. Naomba nivione basi. Ngoja kwanza Aleni. Rajabu alizungumza vile na huku alikuwa anafungua begi na kuanza kutoa baadhi ya vifaa ambavyo hivi ndio alikuwa amemletea mtoto Aleni. Si gharama sana sasa hivi? Adelina aliuliza vile. Wala sio gharama kwenye kukamilisha ndoto ya mtoto. Na kama tulishindwa sisi kugharamikiwa na wazazi wetu, basi watoto wetu wasiwe wanaishi kwenye mkondo wetu. Kusema kweli nashukuru sana Rajabu. Haupaswi kushukuru sana Adelina, kwa sababu hapa natumia jasho la mume wako lililomwagika kwenye Money Game. Na hapa ni madaftari ambayo yanahitajika shuleni. Alizungumza pale Rajabu na huku alikuwa anatoa danzani za madaftari na kuweka mezani. Wow, madaftari ya Cristiano Ronaldo. Irene alikuwa anafurahia kweli kweli, na huku alikuwa anachukua baadhi ya madaftari na kuanza kuyatazama kwa furaha. Na hapo mbona umemfikisha hapo? Furaha yake ndio furaha yako na ya kwangu pia Adelina. Nafahamu hilo Rajabu. Waliendelea tu kuzungumza, na siku hiyo Rajabu alishinda nyumbani hapo na akina Irene mpaka jioni kabisa, na kila mmoja alikuwa anaonekana kabisa alikuwa na furaha kwa sababu walikuwa na muda mrefu hawajaonana na Rajabu. Mara baada ya giza kuingia, Rajabu akafuatwa na mwalimu wake wa ngumi ambaye ni Mzee Bruce ili kusudi kurudi nyumbani kule ambapo alikuwa anaishi. Japo Adelina pamoja na mtoto Irene hawakufurahia lile swala, lakini hawakuwa na budi kwa sababu bado alikuwa anahitaji kujifua tu kwa ajili ya mission ya kumchomoa Viki kule gerezani. Kuna haja ya kuja kuishi huku? Rajabu alimuuliza pale Mzee Bruce, na huku alikuwa anatoka na gari nyumbani kwa Adelina. Vipi, kuna utulivu wa kutosha nini? Ya, nafikiri tafaa zaidi kujiandaa huku nikiwa na watu nawapenda. Basi tutafanya hivyo kama kutakuwa na haja ya kufanya hivyo pia. Rajabu alimtazama Mzee Bruce ambaye huyu alikuwa anaendesha gari kwa mbwembwe. Kuna video inasambaa sana mtandaoni, sijui kama utakuwa umeiona. Ni video gani hiyo? Rajabu aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama kwa macho Mzee Bruce. Nimeona kuna kijana yupo mjini Sandria kule anaonekana kuja kwa kasi kwelikweli kwenye hii tasnia ya mabondia. Wanasema kwamba ni Rajabu wa pili badala ya wewe. Kwa nini wasema ni Rajabu wa pili? Eti kwa sababu tu anapigana kwa staili kama yako na anasemekana kwamba ana kasi kuliko kasi ambayo uko nayo wewe. Anafundishwa na nani?
Sijajua anafundishwa na nani, lakini amechukuliwa tu na kampuni ya Mr. Chita, ila hana muda mrefu pale. Sitaki kuamini kwamba eti Chita anahusudi hii staili ambayo ninaitumia mimi. Na kwa Kigolendi nzima hakuna mwalimu mwenye uwezo wa kufundisha hii staili ya upiganaji zaidi yako tu wewe. Sasa huyu dogo atakuwa amejifunzia wapi? Na ndicho ambacho kinaniumiza kichwa na mimi pia. Ama kuna watu wanasoma mapigano yako na kisha wanayofanyia kazi nini? Hilo linawezekana pia. Lakini kwa staili yangu anayopigana sidhani kama kuna mwalimu atakayeweza kunizuia. Kitu pekee ambacho kinaweza kunizuia kupigana ni umri pamoja na mwili kuishiwa nguvu kwa sababu ya uzee basi. Sasa basi ingia huko YouTube na kisha mtafute huyo dogo kwa jina la James the Second Rajabu. Yaani kwamba anatumia mpaka jina langu kabisa. Ndio wanavyomuita watu. Sifikiri kama yeye anaweza kujiita hivyo. Rajabu alichukua simu yake na kisha akaingia mtandaoni na kutafuta kama alivyoelekezwa na mzee Bruce, na kweli aliweza kuona mpambano kati ya James pamoja na Brian. Kwanza Rajab alitulia na huku alikuwa anamtazama James vile ambavyo alikuwa anakwepa na kupangua mashambulizi yake, na kujikuta alikuwa anavutiwa kweli kweli na kijana huyo James. Anaonekana kwamba ni hatari sana, lakini mbona? Rajab alikuwa anataka azungumze kitu lakini alisita kidogo. Yaani kweli ni mlemavu. Sasa imewezekana vipi kupambana na watu wasiokuwa walemavu alafu anashinda? Hata hivyo bado anawakalisha tu watu wasiokuwa na ulemavu kama mnavyoona hapo. Tunaweza kumpata. Kwa nini sasa? Kuna kitu ambacho anatakiwa kufanyiwa. Hataki kufanyiwa upasuaji nasikia. Sasa hivi atakuwa na akili timamu kama hataki kutibiwa? Akili anazo timamu tu, na ndio maana anaamini kwa kile ambacho anafanya. Nahitaji kuonana naye ili kusudi nione pambano lake moja tu basi. Nafikiri hivi karibuni ataingia kwenye mashindano ya taifa. Tumwombe Mungu tuwafanikishe kuingia fainali ili kusudi na sisi ndio tuende tukamuone. Yaani kwa jinsi ninavyomuona hapa, sidhani kabisa kama kuna mtu ataweza kumzuia asifike fainali. Limepita hilo. Alafu ndani ya sekunde 10 tu ameshamaliza mchezo. Mbona hii ni rekodi ya kutisha sana mzee. Na hapa naona kabisa wanasema kwamba hajawahi kupigwa na hajawahi kabisa kushinda nje ya sekunde 15 mpaka 20. Yaani hatari sana. Kuna umuhimu wa kwenda kumtazama ise. Huyo ndio kijana James. Wenyewe wanapenda sana kumuita Second Rajabu. Ama kwa Kiswahili wanakuambia kwamba ni Rajabu wa pili huko nchini Kigolendi. Waswahili wanasema kwamba jambo ukiwa unalitaka wala usiwe na haraka nalo. Cha kufanya wewe ni kuendelea tu kupambana na hali yako, na kwa kile ambacho unakiamini ipo siku hali itakuwa sawa kama ulivyotarajia na hutoweza kabisa kuamini. James alikuwa anahitaji kuonana na Rajabu na alikuwa anatumia nguvu nyingi kweli kweli ili mradi tu akutane naye, lakini alikuwa anashindwa kukutana naye pamoja na msaada wa mama yake. Bado alikuwa anashindwa kabisa kuonana na Rajabu. Lakini kwa kupitia juhudi zake zote ambazo alikuwa anazifanya, mwisho wake leo Rajabu amemwona yeye mwenyewe kwa jicho lake na ametamani kabisa kwenda kumuona. Na ndio maana wanasema kwamba usiache kupambania ndoto zako ambazo unaziamini. Katika gereza la Nondo yalianza kuonekana magari yalikuwa yanafuatana kwenda ndani ya gereza la Nondo, na mojawapo lilikuwa ni gari la mkuu wa gereza la Bongo Bibi Margaret. Kwenye gari alikuwa na walinzi wake wawili sambamba na mwanadada Vicky ambaye huyu alikuwa amekaa tu ametulia, hana hata wasiwasi, na usoni alikuwa amevaa kinyago cheusi ambacho kilikuwa na sura ya paka, na huku alikuwa amebana nywele zake vizuri kabisa kwa nyuma. Alikuwa amevaa nguo ya kuteleza nyeusi ambayo hii ilikuwa imeunganishwa kuanzia juu mpaka chini kabisa. Yani juu ilikuwa ni kama blouse fulani ya mikanda miembamba, na chini ilikuwa ni kama suruali ambayo hii ilikuwa inaunganishwa na ilikuwa imembana kisawasawa, na chini kabisa alikuwa amevaa viatu fulani vyeusi ambavyo vilikuwa na sole moja flati ambayo haina hata visigino. Gari ziliingia moja kwa moja mpaka ndani na hakukuwa na kupoteza muda. Walielekea kwenye upande wa pili mahali ambapo ndipo kulikuwa na ile ngome ya siri, na siku hiyo kulikuwa kuna mpambano wa hatari kweli kweli ambao mtu akifanikiwa kushinda basi ndio anapewa tiketi kwenda kwenye money game. Kama kawaida, walipoingia ndani ukumbi walikuwa wamejaa kweli kweli. Watu walikuwa wamevurugwa kama ilivyo kawaida yao. Humo ilikuwa ni kamali tu ya pesa, na kama hauna pesa basi usiingie, utalia bure tu. Naona leo umeamua kutuletea kituko eh? Suzi ambaye ni mkuu wa gereza la Nondo alikuwa anamuuliza vile Magi ambaye huyu ni mkuu wa gereza la kule Bongozi. Siku zote wanakuambia kwamba dharau ndio itakuponza. Kila siku nakwambia, na ndio maana huwa nakula sana pesa zako kwenye kamali. Yaani kwa huyo ambaye umekuja naye leo, sidhani kabisa kama unaweza ukala hata shilingi 100 yangu wewe. Basi sawa, haina shida, wacha tusubirie tuone. Alizungumza vile Madam Magi, na huku alikuwa anachukua kibao cha kushangaza watu wengi sana, hasa wale matajiri wengine waliokuwa pia na wapiganaji wao. Hivyo na wazimu ama? Suzi aliuliza vile kwa mshangao. Ndiyo, na hii ni kwa ajili ya kudhihirisha kwamba mtu wangu sio mtu wa sayari hii. Madam Magi alikuwa amechukua kibao cha kumruhusu mtu wake kupigana na wanaume, na tena sio pambano moja, yani mapambano mawili tena ya wanaume tu. Naona leo una pesa nyingi sana na unataka kugawa bure tu pesa kama sadaka, sio? Leo ndio siku nitakayokula pesa zenu nyingi tangu ngome ya siri ihamishiwe huku ndani. Nawaambia ni hilo kabisa. Alizungumza pale Madam Magi na kisha aliondoka zake na walinzi wake, na Viki akiwa yuko nyuma yake. Viki alikuwa ameshaona kina Popo na mzee wake Mr. Jogo. Wao hawakuweza kabisa kumtambua, lakini yeye alikuwa ameshawatambua kwa sababu alikuwa amevaa kinyago usoni. Muda uliwadia na mpambano wa kwanza ulikuwa ni wa Viki pamoja na jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anatumia visu vingi kweli kweli. Wengi walikuwa wanamuita Knife Man. Na tangu atambulishwe humo ndani ya ngome alikuwa hajawahi kabisa kupigwa hata pambano moja, wala hajawahi kabisa kumwacha mtu akiwa hai pale ulingoni. Watu wengi walikuwa wanamtambua kwa jinsi alivyokuwa hatari kwenye suala zima la kutembeza dozi ulingoni, na siku hiyo kila mtu alijua kabisa kwamba Viki anakwenda kuangushwa mapema tu. Viki walimpatia jina la Black Cat badala ya Viki, na wengi hawakuwa wanalijua kabisa jina lake halisi la Viki zaidi ya paka mweusi. Watu walianza kuweka pesa zao, na kama kawaida wakaweka pesa nyingi kwa mzee wa visu, kwa sababu walikuwa naamini kabisa kwamba yeye atashinda kama ambavyo huwa anashinda siku zote. Lakini ndugu yangu Chapombe alipofika hapo akajikuta alikuwa anakosea tena kama mwanzo. Alikosea, badala ya kupiga tiki kwa mzee wa visu akajikuta alikuwa anapiga tiki kwa Viki, mara baada ya kusukuma na mtu ambaye huyu alikuwa anatoka kuweka mkeka wake. Jamani, sasa mimi sijataka kabisa huyo mtu ambaye ni marehemu mtarajiwa. Nilikuwa nataka nimbetie huyu. Jamaa alikuwa analalamika vile na huku alikuwa anahitaji kurudi kuchukua pesa zake. Tayari ushabeti. Chukua kadi yako na uondoke, usubirie tu matokeo. Msimamizi alizungumza vile na huku alikuwa anamsukuma. Jamaa aliondoka na huku wenzake ambao walikuwa nyuma yake walikuwa wanamcheka tu kwa kuona kwamba jamaa alikuwa ameshaliwa pesa yake mapema tu, asubirie mpambano mwingine tu baadaye. Mara baada ya muda lile dirisha la kucheza kamari likafungwa na watu walikaa kwenye viti vyao wakiwa wanasubiria sasa burudani, kwa sababu mambo yalikuwa yameshataradadi ndani ya ngome ya siri. Viki aliingia ulingoni, mkononi alikuwa hana hata silaha yoyote. Alikwenda kusimama kwenye kona na huku alikuwa anamsubiria tu mpinzani wake pia aingie. Mara baada ya muda mpinzani wake aliingia na huku alikuwa anafanya mbwembwe zake za kuchezea visu, na watu wote wakalipuka kwa shangwe na vifijo, kwa sababu walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwamba jamaa alikuwa anajua kumchakaza mtu ulingoni ndani ya sekunde chache tu. Sasa leo utajuta na utamlaumu bosi wako aliyekuchagulia kuja kwa wanaume. Jamaa alikuwa anajitapa vile na huku alikuwa anasimama mbele ya Viki. Viki hakujibu kitu zaidi, akamnyoshia tu dole la kati na watu wakaanza kumzomea, na huku alikuwa anamtaka jamaa amalize kazi mapema wakachukua pesa zao ambazo walikuwa wamebeti. Piga huyo malaya, mbwa kabisa huyo. Watu walikuwa wanazidi kupiga makelele. Kengele ikasikika ya kuruhusu mpambano uanze. Hapo sasa hakuna sharefa wala nini. Kengele ikipigwa jua kabisa kwamba shughuli imeshaanza. Sasa utajua wewe jinsi gani ya kujilinda kusudi uokoe maisha yako.
Visu vikaanza kuzungushwa na huku jamaa alikuwa anakwenda kwa kasi pale ambapo alikuwa amesimama Viki, lakini hata kabla hajamfikia akajikuta alikuwa ametulia tu ameganda kama vile mtu ambaye amepigwa shoti ya umeme. Viki alianza kumchezesha kichapo na kwenda kumpora visu vyake vyote bila ajizi. Akaruka juu na kisha kumkita visu vya shingo pale pale na kwenda kuangukia pembeni, na huku visu alikuwa amevishika vile vile na vyenyewe vilikuwa vinavuja damu tu. Ukumbi mzima ulikuwa kimya. Watu walikuwa waamini kabisa kama yule mtu ambaye walikuwa wanamtegemea kumaliza kazi mapema, eti yeye ndio alikuwa amemalizwa. Ukimya ulizidi kutawala kwa muda, na huku jamaa aliyebeti kwamba Viki atashinda alisikika ndio alikuwa anapiga kelele za kushinda, kwa sababu alikuwa ameshinda pesa nyingi kutokana na wengi hawakuwa wamempatia nafasi Viki kwamba ndio atashinda. Ile Pombe anamalizia kupiga kelele tu, alipokelewa na kelele za Madam Mage akiwa anashangilia mara baada ya Viki kushinda kwa wepesi. Yaani kama kuna mbabe zaidi ya huyu mbwa aliyekufa basi mleteni tu. Madam Mage alikuwa anajitapa vile, na huku alikuwa anakusanya pesa zake na alikuwa anatia kwenye begi lake. Umemtoa wapi huyo malaya huyo? Suzi alikuwa anauliza vile. Mage alichokifanya alitanua tu mapaja yake na kuonyesha kidole katikati ya miguu yake na kumfanya Suzi achukie, na huku alikuwa anamtazama Mage. Viki alitoka pale ulingoni kusudi kwenda kusubiria mzunguko wa pili, ajue kwamba atakwenda kukutana na nani. Ukumbi wote ulikuwa umechachamaa kweli kweli, na watu walikuwa wanashangilia kwa nguvu zote kwa sababu tu kuna pesa zao walikuwa wameziweka. Tukirejea tena huku mjini Sao Paulo, tutoke huko kwenye gereza la Nondo tuje kwenye jiji la Sao Paulo, nyumbani kwa mzee Chiko. Alionekana kupokea ujumbe kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamwamini. Alichukua ule ujumbe na kisha akaanza kusoma na kugundua kwamba ni ujumbe ulikuwa umetoka kwa Viki. Tayari nimeshafanikiwa kuingia kwenye kundi lao la wapiganaji, na wiki ijayo nitakwenda kujua ni wapi ambapo amehamisha ngome ya siri. Hakuna kupoteza muda. Hakikisha unatafuta njia mbadala ili kusudi tuweze kuangusha, na mimi niwe huru ili kusudi na wewe uwe huru pia. Wako mwanao mpendwa Viki. Ujumbe huo ulikuwa unasomeka vile. Mzee Chiko akajikuta alikuwa na tabasamu na huku alikuwa anachana ile karatasi na kuitupa kwenye moto. Sasa wamekwisha, alizungumza vile mzee Chiko, na huku alikuwa anacheka. Mzee, vipi, kuna kitu gani tena? Alisikika mtoto wake mkubwa wa kiume alikuwa anamuuliza vile baba yake. Imebakia hatua moja tu kujua wapi ngome ya siri ilipo ili kusudi tuanze mashambulizi yetu. Chiko Junior alipiga kelele mara baada ya kusikia habari hizo kutoka kwa baba yake, mpaka baba yake mzee Chiko akajikuta alikuwa anamshangaa. Unafurahia kitu gani wakati nisha kukataza kucheza kamari wewe? Mzee, lakini jua kabisa kwamba hukunitendea haki. Haki ya mtoto ni elimu. Ayapotea. Alizungumza vile mzee Chiko, na huku alikuwa anaondoka zake. Sasa siri imeshaanza kuvuja taratibu. Na kumbe Viki kwenda gerezani kule Bongos ilikuwa ni njama ya yeye pamoja na baba yake mzee Chiko, na yote ilikuwa ni mara baada ya kuondolewa kwenye kundi la game ya siri, wakidai kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amesababisha ngome yao ya siri ya mwanzo kusambaratishwa. Na kumbe mzee Chiko mtoto wa mjini, na alikuwa na waza lake tu, na alikuwa na wachimba chini chini kusudi kuangusha wenzao, kama kukosa basi wakose wote na sio kukosa yeye peke yake. Je, atafanya nini kama akigundua ngome ya siri iko sehemu fulani? Nakumbuka kwamba mtoto wake Viki tayari ameshafikishwa huko kwenye ngome ya siri kwa ajili ya kupigana, na tumeona tayari ameshashinda. Atafanikiwa kuangusha kweli wenzake ama atafanya jambo gani? Na tukumbuke pia hapo hapo tayari ameshamuahidi Inspector Devi kwamba atampatia kila kitu kuhusu ngome ya siri. Na tukumbuke pia Inspector Mkumbo pamoja na Inspector Nasra nao walikuwa wanatafuta ngome ya siri ilipo. Karibu sana tuzidi kuendelea na simulizi hii nzuri inaitwa Gerezani. Tukirudi sasa huko kwa ngome ya siri ndani ya gereza la Nondo, tunakutana na bidada Viki. Alikuwa yuko ulingoni, alikuwa anapigana tena mzunguko wa pili, na alikuwa wa moto kweli kweli kuliko alivyokuwa mwanzo.
Mkononi alikuwa ameshika vile visu vya ule mpinzani wake wa mwanzo ambaye alikuwa amemmaliza. Aliruka hewani na huku alikuwa anaelekea kwenye kamba, lakini akiwa bado yuko hewani alimtandika teke la mbavu mpinzani wake na kumpeleka sakafuni pale pale. Siku hiyo alikuwa anawashughulikia wanaume tu, mpaka huku wanawake wenzake wakawa sasa wanashukuru kwa sababu hawakuwekwa wao. Alikwenda kudunda kwenye kamba na kujizungusha hewani, na kisha alikwenda kutoa na kiwiko cha tumbo kwa yule mpinzani wake ambaye huyu alikuwa bado yuko hewani akiwa na amba tu ulingoni. Watu wote ukumbini walikuwa midomo wazi tu, walikuwa wanashangaa kwa sababu hawakuwa wanatarajia kabisa kumwona Vicky alikuwa hatari kwenye ule ulingo kama vile, na kuwafanya wabaki midomo wazi tu muda wote. Na baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wamemwamini na kumwekea pesa ndio walikuwa wanashangilia zaidi na kujihakikisha kwamba wanakwenda kula pesa nyingi tu kwa kamari ambazo alikuwa amecheza kwa kumwekea Vicky. Vicky akiwa na vile visu ambavyo alikuwa amechukua kwa mpiganaji wa kwanza, alikuwa amevishikilia tu kwa umakini, utasema kwamba ni vya kwake, kumbe alikuwa amevikuta umo umo. Mpinzani wake si akajifanya kunyanyuka kusudi aendelee na mpambano, lakini akajikuta alikuwa anachoma choma visu vya shingo na mwanadada Vicky, na huku watu wakibaki walikuwa wanashangaa na kutoamini kabisa kama kweli eti aliyekuwa anafanya vile alikuwa ni Vicky. Alikuwa ni Vicky kweli huyu ambaye alikuwa anaonekana, ama alikuwa amevaa tu ngozi ya msichana mrembo na wakati sio yeye? Yule mrevi wa mara ya kwanza alisikika alikuwa anapiga makelele kwa mara nyingine, na alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa ananyanyua mikono yake hewani. Vicky alisimama kikakamavu na huku visu vyake vilikuwa vinaangusha matone ya damu kwenye sakafu ya ulingo na kumfanya hata mwamuzi wa pambano kuogopa kumsogelea kwa sababu alikuwa ametapakaa damu mwili mzima. Mwisho wa siku Vicky alifanikiwa kushinda mpambano wa pili na kumfanya kuingia moja kwa moja kwa wapiganaji hatari na wenye uwezo mkubwa ndani ya ngome hii ya siri, na moja kwa moja akawa amepata tiketi ya kwenda kushiriki Money Game katika msimu ujao. Alionekana Vicky alikuwa anafurahia kile kitu kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa ndicho kitu ambacho alikuwa anataka kwenye moyo wake na sio kingine. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gerezani. Mimi naitwa Felix.